Mtazamaji wa Kajenjere TV, tunavyozungumza moto unawaka maeneo ya Temeke kwa Azizi Ali, ambako mashuhuda wanasema ni ajali, ni gari ya shule. Haijafahamika mara moja kama ni shule ya sekondari ama ni shule ya msingi, lakini ni gari ya shule kutokana na mashuhuda walioshuhudia ajali hiyo. Wanasema mpaka sasa moto unaendelea kuwaka na hakuna juhudi zozote ambazo wananchi wamefanikiwa kuweza kuuzima moto huo, na haijafahamika mara moja nini chanzo cha ajali hiyo ambayo imetokea na kusababisha kupelekea gari hiyo ya shule kuweza kupata ajali na hatimaye kuwaka moto. Ingawa mashuhuda wa eneo hilo wanasema tayari taarifa imekwisha kutolewa kwa jeshi la zimamoto na muda sio mrefu inaonekana watafika kwa ajili ya kuweza kuzima moto huo wa gari hilo la shule. Lakini pia tumejaribu kuwauliza mashuhuda ambao walikuwepo, ambao wako eneo la ajali, hawajaweza kupata upembuzi yakinifu moja kwa moja kama kuna madhara ya moja kwa moja, ikiwemo ni vifo vingapi kama ni vifo ama majeruhi wangapi waliotokana na ajali hiyo ambayo imetokea maeneo haya ya kwa Azizi Ali. Lakini tunavyozungumza mpaka sasa moto bado unaendelea kuwaka. Umati wa watu kama jinsi unavyotazama, watu ni wengi mno, kwa maana ya kwamba watu wamejitokeza kwa ajili ya kushuhudia ajali hii, na moto bado unaendelea kuwaka, gari hili likiwa limepata ajali maeneo haya ya Temeke kwa Azizi Ali. Kwa hivyo hiko ndicho ambacho kimetokea hapa, lakini pia bado kuna maswali kadhaa ya kujiuliza kama ni kwa nini ajali kama hizi zimekuwa zikijitokeza, wananchi wanashindwa kuchukua juhudi za moja kwa moja, ama nini kifanyike inapotokea ajali kama hii, kwa maana kwamba kama jinsi unavyotazama ajali imepata, gari imepata ajali, moto unawaka. Watu wanaweza wakachukua hatua gani kabla zimamoto hawajafika? Ni juhudi gani ambazo wananchi wanaweza kuzichukua kuhakikisha wanatoa msaada wa kwanza kwa ajali kama hii ambayo ni gari ya shule imepata ajali na inawaka moto? Ni juhudi gani ama hatua gani ambazo wananchi wanaweza kuzichukua za kwanza wakati zimamoto kabla hawajafika? Kwa sababu sio ajali ya kwanza, sio hali ya kwanza kujitokeza. Zimekuwepo ajali mfano wa hizi ambazo zimekuwa zikijitokeza, na wananchi wanachokifanya wanazunguka tu eneo na kusubiri zimamoto waje kufanya kazi yao. Lakini unaweza kutuandikia hapa ama unaweza kushare na sisi nini kifanyike zinapotokea ajali kama hizi, wananchi wachukue hatua moja kwa moja kuweza kusaidia kuzima moto kwenye ajali kama hii ambayo tena ni gari ya shule, na lakini bado haijafahamika ni watu wangapi ambao wamepoteza maisha au ni watu wangapi ambao wamepata madhara, kwa maana ya kwamba ni majeruhi ya wangapi ambao wamesababishwa na ajali ya gari hili ambalo limedondoka na kuwaka moto maeneo haya ya Temeke kwa Azizi Ali. Kwa hivyo kama jinsi ambavyo tumezoea, mara nyingi zinapojitokeza ajali kama hizi, ajali ya gari hasa hizi shule, ajali ya hizi gari binafsi, wananchi wanajitokeza, wanazunguka na kubaki wakiwa kama mashuhuda, huku ni juhudi ndogo sana zinazofanyika kuokoa chochote ambacho kinakuwa labda, ama juhudi zozote zinazoweza kufanyika kuwa kama msaada wa kuweza kusaidia tukio ambalo linakuwa limetokea. Tunaweza tukajadili kwa pamoja inapojitokeza ajali kama hii, kama hivi mnavyoona gari limedondoka na linawaka moto, ni juhudi gani ambazo wananchi wanapaswa kuchukua ili kuweza kutoa msaada tofauti na kusubiri mpaka zimamoto wafike. Si tumeshare na wewe ajali hii ambayo tunavyozungumza gari bado linaendelea kuwaka maeneo haya ya Temeke kwa Azizi Ali. Hii ni Kajenjere TV.